Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana ومصطفانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين، kwa mara nyingine tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutukutanisha pamoja tena mahali kama hapa, si kwa sababu nyingine, ni kwa ajili ya kukumbushana yale ambayo kwamba yajulikaniwa kuwa ni mema na kukatazana yale ambayo yajulikaniwa kuwa ni munkar. Na kama namna tulivyotangulia kuzungumza jana, ni kuwa tuko katika silsila ya Hadiqatul Maut, tuko katika msururu kuzungumza bustani la mauti, na tulizungumza ya kuwa bustani hili ni kuzungumza kila kinachofungamana na mwanadamu kuondoka katika dunia. Na jana katika maudhui yetu tulianza na masala, je, mwanadamu afaa kutamani mauti kwa matatizo yoyote ambayo kwamba yamempata? Mwanadamu aweza akaketi akasamai na tamani na mimi niondoke duniani. Swali hili tumelijibu walillahi alhamdu wal minna jana kwa urefu, na tukatoa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kulikataza jambo kama hili la mtu kutamani mauti. Katika maudhui yetu ya leo, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kikubwa ambacho kwamba alikuwa yuakitaka kwa Muislamu yoyote ni kujiandaa na mauti. Na kujiandaa na mauti, Mtume alayhi salam katika mambo aliyoyazungumza ni mwanadamu mara kwa mara awe yuwayataja mauti. Bwana Mtume Muhammad katika hadithi iliyopokewa na Alimamu Nasai, imo katika Sunanu Nasai, hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, akthiru dhikra hadhimi ladhati, fanyeni wingi kutaja chenye kukata ladha. Akthiru dhikra hadhimi ladhati, fanyeni wingi kutaja chenye kukata ladha. Mtume alayhi salatu wassalam akikusudia mauti. Maana yake mauti ndiyo yanayokuja yakakata zile starehe ambazo mwanadamu huwa anazo. Mauti huja akakata starehe kama hizi. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, akthiru min dhikri hadimi ladhati, fanyeni wingi kukitaja chenye kuondosha ladha.
Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama hadimu ladhati, ni kipi chenye kuvunja ladha, chenye kuvunja starehe ya Rasulullah? Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia masahaba, almaut, kinachokata starehe siku zote ni mauti. Mtu ambaye kwamba amekwenda mbio, mtu ambaye amejijenga kimaisha, mtu ambaye yuwala anachotaka, yuwafanya anachokitaka, leo mauti yakija huikata ile starehe ambayo alikuwa anayo, ikampeleka chini ya mchanga starehe zile, akawaachia watu wengine wakawa ndio wenye kunufaika na zile mbio ambazo yeye amekwenda. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja ameketi na masahaba wazungumza, akaja bwana mmoja akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, huyu mtu ni katika Ansar. Huyu bwana amwambia Mtume, ya Rasulullah, ayyul mu'minina afdal, katika hawa waumini ni muumini gani ambaye ni bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Yani ni sawa na kwamba Mtume aulizwa hawa wanaokuja msikitini wakaswali, hawa ambao ikifika Ramadhani hufunga, hawa ambao ikifika wakati wa zaka hutoa zaka, hawa ambao kwamba ikifika musimu wa hija huenda wakahiji. Huyu bwana amuuliza Mtume alayhi salam, ayyul mu'minina afdal, katika hawa waumini ni muumini gani ambaye ni bora zaidi kuliko waumini wengine? Mtume akamjibu akamwambia, ahsanuhum khuluqa, muumini mzuri zaidi ni mwenye tabia nzuri zaidi. Na hapa ndugu zangu, naomba tuchukue mulahadha. Mtume hakusema mwenye bora zaidi ni mwenye kuswali sana. Mtume ameulizwa ayyul mu'minina afdal, mu'mini gani bora zaidi? Mtume hakusema aktharuhum salatan, wala hakuambia ni aktharuhum sauman, kwamba anayefunga sana ndiye mbora, la. Wala Mtume hakuambia masahaba kuwa mbora zaidi ni aktharuhum hajjan wa umratan, ni yule ambaye kwamba ana hija 20 au ana hija 40 au kila mwaka yuenda umra. Mtume alayhi salam hakuwajibu hivi. Mtume aliwaambia ahsanuhum khuluqa, mwenye tabia mzuri zaidi huyu ndiye bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Huyu Ansari akamuuliza Mtume akamwambia, ya Rasulullah, fa ayyul mu'minina akyas, katika waumini nani mwenye akili zaidi? Hawa wanaoswali msikitini hawa, nani mwenye akili zaidi? Almafrudh, jawabu ambalo kwamba tulitarajia ni jambo gani? Ni Mtume kutaja yale yale kuwa mu'min mwenye akili ni yule ambaye kwamba kila wakati yamtaja Mwenyezi Mungu, kila wakati akitembea ni kadhaa. Lakini Mtume alayhi salam aliwaambia mwenye akili zaidi, aktharuhum lilmauti dhikra, ni yule ambaye mara kwa mara yuwakumbuka kuwa leo niko hai lakini kesho nitaondoka duniani. Huyu ndiye mu'min mwenye akili. Mtume asema aktharuhum lilmauti dhikra wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dada, na yule ambaye kwamba ni mwerevu zaidi ni yule anayejiandaa na mauti kila siku. Huyu ndiye muumini ambaye ni mwerevu zaidi. Mtume akasema ulaika al-akyas, ulaika al-akyas, wenye akili ni hao. Yani mkitaka kuwajua watu wenye akili mbele ya Mwenyezi Mungu ni hawa ambao kazi yao kila mara ni kuyakumbuka mauti na kila wakati ni kujiandaa. Mtu yuwajua kwamba iko siku mimi nitaondoka katika dunia hii. Na ndio ile hadithi nyingine ya Bwana Mtume alayhi salam, hadithi aliyoipokea al-Imam Tirmidhi kumpokea Shaddad ibn Aus, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mkitaka kumjua mtu mwenye akili, kipimo cha mtu mwenye akili kwetu sisi ni kipi?
Mtu mwenye akili kwetu sisi ni yule ambaye kwamba ana majumba. Tuna lugha twasema fulani amefaulu, si ndio? Kipimo cha mwenye akili kwetu sisi ni yule ambaye kwamba ni hodari kudhulumu watu. Lakini angalia taabiri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume awafahamisha masahaba kuwa mwenye kujenga majumba makubwa hana akili. Sharti ya kuwa na akili awe ni mtu ambaye kwamba yuihisabu nafsi yake mara kwa mara. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam awafahamisha masahaba kuwa alkayisu man dana nafsahu, mwenye akili siku zote yuihisabu nafsi yake. Kuhesabu nafsi yake Mtume amaanisha vipi? Mimi baada ya kuswali tarawehe mathalan, wakati nikienda kulala lazima nijiulize, leo nimeamka saa ngapi? Nimeamka baada katika salatul fajr mathalan, kuanzia niamke nimefanya nini na nini katika mambo ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio akili anayoizungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili ni yule ambaye kwamba yuwahesabu nafsi yake, lakini pia yuwafanya mambo ambayo yatamsaidia kesho. Jana nilizungumza nikawaambia ndugu zangu, safari ya mauti ni safari ndefu. Safari ya mauti ni safari ndefu. Ni kama wanavyosema wengine, duniani ni sawa na kuwa mtu yuwalima, ni sawa na kuwa tuko shambani, kila mtu yuwalima, lakini mavuno ni kesho na kesho kutwa tukienda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, ni dharura kila mmoja katika sisi ajikumbushe mauti mara kwa mara. Na wanazuoni wamekubaliana kuwa mauti laisa lahu sinnun ma'lum, hayana miaka maalumu. Katika ajabu ni kwamba kila umri ambao wewe waujua kuna mtu ashakufa katika umri huo. Yani ikiwa ni mtoto kufa kabla ya kuzaliwa, wako ambao washakufa kabla ya kuzaliwa. Ikiwa ni mtoto kufa na mwaka mmoja, wako watoto tele wamekufa wana miaka mmoja. Na ikiwa mtu ni kufa kabla ya kubalighi, wengi wamekufa kabla ya kubalighi. Na ikiwa mtu ni kuishi mpaka utu uzimani, wako watu wamekufa wakati wa utu uzimani. Sasa usijidanganye ndugu yangu Muislamu, kwa kuwa umri nilionao bado mimi ni mtu nina miaka ya kuishi. Wanazuoni wamekubaliana kuwa mauti laisa lahu sinnun ma'lum, mauti hayana miaka maalumu. Wamekubaliana kuwa mauti hayana zamanun ma'lum, mauti hayana zama, wakati wote mtu aweza kafa. Wamekubaliana kuwa mauti laisa lahu maradhun ma'lum, mauti hayana ugonjwa maalumu. Yani hata yale maradhi unaoyaona kuwa ni madogo, wako watu washakufa. Kuna watu washakufa na kuumwa na kichwa. Kuna watu wamekufa kwa sababu ya kuumwa na macho. Yani maradhi ambayo wewe huyatarajii kuwa yatamuondosha duniani mtu, basi kuna watu washakufa na maradhi hayo. Zamani sisi tukikulia, wakati akili ndio zaingia mwanzo, tumemuona mwanamke ambaye ameteguka, yani ametembea akateguka, akaanguka katika mlango wa nyumba yake. Katika kuteguka akaanguka, akawa ndio sababu ya kufa. Kwa hivyo masala ya mauti hayana miaka maalumu, katika mwaka wowote mtu aweza kafa. Wala mauti hayana zama maalumu, zama zozote mtu aweza kafa. Wala mauti hayana maradhi maalum, hakuna maradhi maalumu. Ugonjwa wote waweza ukamuondoa mtu ukamuondosha duniani. Kikubwa ni mwanadamu awe yuwajitahidi kuyakumbuka mauti na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikifika siku yake ampe mwisho mwema, ili mtu kama yule Aende mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa amejiandaa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameketi na masahaba, akaanza kutajiwa mtu. Mtume ametajiwa sahaba mmoja, kisha wale waliomtajia wakaanza kumsifu. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, wamjua fulani, fulani ni kadhaa, fulani ni kadhaa. Wakawa wamsifu bwana kama yule kwa sifa zake. Mtume alayhi salamu akawauliza masahaba, kaifa dhikruhu lilmaut, kaifa dhikruhu lilmauti, mauti wayakumbuka vipi? Yuwakumbuka mauti au ni mtu amejisahau? Masahaba akamwambia Mtume, la ya Rasulullah, kuanzia huyu bwana tumjue, hatujawahi kumsikia hata siku moja akikumbuka mauti. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ma huwa kama taquluna, huyu bwana hana hizi sifa ambazo nyinyi mwamsifu nazo. Nyinyi mwasifu mwasema mashallah ana akili, mashallah ana bidii, mashallah ni mwerevu. Ikiwa mtu ni ana akili, basi akili yake itampelekea kuyakumbuka mauti. Ikiwa mtu ni mwerevu, uwerevu wake utampelekea kuyakumbuka mauti. Waislamu ndugu zangu, wanazuoni katika mazungumzo haya wasema mtu anayekumbuka mauti Mwenyezi Mungu humpa mambo matatu, na mtu ambaye hakumbuki mauti Mwenyezi Mungu humpa mambo matatu. Anayekumbuka mauti, jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu humpa tajilu tauba. Mwenyezi Mungu humjalia ile toba yake akaifanya haraka, kwa sababu ukiwa una mawazo kwamba mimi wakati wowote naweza nikaondoka, ikiwa mtu ana imani kwamba mimi wakati wowote Israeli atanisimamia, atakata starehe zangu za maisha, mtu kama yule atakuwa ni mtu mara kwa mara yuwatubia kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kukumbuka mauti katika faida zake yarithisha mtu kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kukumbuka mauti yaleta ile qanaatul qalbi, moyo kutosheka. Ukamwona mtu hana babaiko. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa, lakini ukiwaangalia utawaona wao na maskini hawana tofauti. Mwenyezi Mungu amewapa majumba, amewapa magari, amewapa neema. Neema ambazo kwamba ukimwangalia mtu wamuona huyu yuko katika neema, lakini ukimgusia namna anavyokulalamikia mpaka wewe ambaye huna utajihisi kuwa unacho, yeye maskini ya Mungu ndiye ambaye kwamba hana. Kwa hivyo wanazuoni wasema kukumbuka mauti katika faida zake huleta ile qanaatul qalbi, moyo kutosheka. Katika faida za kukumbuka mauti wanazuoni wasema huleta ile nashatul ibada. Ukiingia katika ibada huwa una nishati, una bidii. Ukiingia katika ibada waingia na huna uvivu. Na mtu kuingia katika swala hali ya kuwa ana uvivu ni alama miongoni mwa alama za nifaq, kama ambavyo Mwenyezi Mungu alituambia katika Qur'an, wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Na yoyote ambaye ataacha kukumbuka mauti, wanazuoni wasema Mwenyezi Mungu humpa mambo matatu. Jambo la kwanza, taswifu tauba, kutubia kisha, kutubia baadaye. Yaani mwanamke yuwafanya maasiya halafu yuwakwambia nitatubia baadaye. Mtu akwambia bado umri uko. Lugha za leo mtu akwambia bado na la ujana, kwamba mtu kama kwamba mtu akiwa kijana hafi. Jambo la pili ambalo mtu hupewa ni tarku ridha bil kafafi, kile kichache ambacho anacho huwa haridhiki nacho. Jambo la tatu la mwisho ni atakasulu fil ibada. Mtu ambaye hakumbuki kwamba kuna kufa katika masala ya ibada huwa ni mvivu. Na ndiyo leo utawakuta kuna baadhi ya watu maal asafi shadid, masikitiko makubwa, mpaka Ramadhani ukamwona mtu amefunga lakini hana swala, ukamwona mtu yuko katika ibada ya saumu lakini swala zake ni swala ya magharibi zaidi, kwa sababu watu watakusanyika na hivi na hivi, lakini swala nyingine zote iko mbio. Sasa ile atakasulu fil ibada, ile mwanadamu kuwa mvivu katika ibada, wanazuoni wasema huchangiwa na mtu ambaye kwamba amesahau kwamba kuna kufa. Na sote hapa twajua kwamba tutakufa. Lakini swali, ndugu zangu Waislamu, tumejiandaa nini katika haya masala ya kufa? Kitu gani ambacho kwamba tumejiandaa nacho kutupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hili ndilo jambo ambalo kila mmoja ni lazima akiketi ajiulize. Maashara almuslimin, ni mambo gani yanayomsaidia mtu kukumbuka kuwa kuna kufa? Ni mambo gani yatakikana uyafanye kwa wingi? Haya mambo ukiyafanya mara nyingi, ghaliban yale mambo yatakukumbusha kuwa shekhe utakufa. Mambo matatu. Kuna mambo matatu, kila haya mambo matatu ukiyakumbuka au ukiyafanya, basi hautosahau kwamba kuna kufa. Jambo la kwanza ambalo humsaidia mtu kukumbuka kwamba kuna kufa ni ziyaratul qubur, kuzuru makaburi, kuzuru sehemu ambazo kumezikwa watu mlikuwa mkijuana, kumezikwa watu mlikuwa mkizungumza, kumezikwa watu ambao ni marafiki zako. Hili ni jambo la kwanza ambalo humsaidia mtu kumkumbusha mauti. Na ndio hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema, Mtume alikwenda akaizuru kaburi ya mamake. Mamake Mtume amezikwa sehemu yetu Abwa. Abwa ni sehemu kati ya Makka na Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akaenda akaizuru kaburi ya mamake, kisha Mtume akawaambia masahaba maneno haya, akawaambia ista'adhantu rabbi an astaghfira laha falam ya'dhan li, nimemwomba Mwenyezi Mungu ruhusa nimuombee mamangu istighfar, msamaha, lakini Mwenyezi Mungu hakunipa ruhusa, Mwenyezi Mungu hakunipa nafasi ya kumletea istighfari mamangu. Wasta'dhantuhu fi an azura qabraha, lakini nimemtaka ruhusa mamangu kuwa niizuru, nimemtaka ruhusa Mwenyezi Mungu kuwa niizuru kaburi ya mamangu. Mtume asema faadhina li, Mwenyezi Mungu ameniruhusu niizuru kaburi ya mama. Mtume asema. Kisha Mtume akamwambia maswahaba, fazuru alqubura, yazuruni makaburi, yatembeleeni makaburi, fa innaha tudhakiru almauta, makaburi hukumbusha kufa, makaburi hukumbusha kuwa kuna mauti. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad akasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Ibn Mas'ud iliyomo katika Sunan ya Ibn Majah, Mtume asema kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, zamani nilikuwa nimewakataza kuyazuru makaburi. Mtume akasema fazuruha, hivi sasa nendeni mkayazuru makaburi. Fa innaha tuzahidu fi dunya, kuzuru makaburi kwa tia zuhudi katika dunia. Ikiwa wewe ni mtu waipenda dunia, ukizuru makaburi yale mapenzi ya dunia hutoka katika moyo wako. Kisha Mtume akamalizia kusema watudhakiru al-akhirah, na makaburi hukumbusha kwamba shekhe kuna akhira. Sasa Waislamu, ikiwa sisi kuyazuru makaburi ni kuongojea mpaka mtu amekufa, twambeba mmoja wetu twenda naye maziarani kumstiri. Na ndugu zangu, wacheni niwaambie kitu ambacho chasikitisha wallahi. Tukaenda katika mazishi, twenda kumzika mtu, badala ya kuedheka, badala ya kupata mawaidha kwamba huyu ni mtu alikuwa akitembea kama sisi, alikuwa akila kama sisi, kipindi kile ndio wawakuta watu wako katika mazungumzo ya dunia, tena wako spidi wazungumza, watu wamesahau kuwa wamekuja wamstiri mtu.
Basi kubwa zaidi si kuzungumza tu, pengine ukawakuta watu wale wale mazungumzo wanayoyazungumza ni kumsengenya aliyekufa. Yani yule mtu ambaye wewe umemswalia wenda kumzika, kipindi ambacho kwamba wamzika badala ya kumwombea dua, ndicho kipindi umeketi wamsengenya, wamtaja yake, wamkashifu. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia kule kuzuru makaburi tudhakiru al-akhirah, hukumbusha jamani kwamba kuna akhira, humfanya mtu akahisi kwamba hapa mahali tulipomweka mwenzetu kuna siku na mimi nitafika. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni ada yake. Ukisoma katika hadithi Mtume ilikuwa kila mwaka Mtume alikuwa ana ziara za makaburi za mara kwa mara. Kwa wale ambao wamekwenda Madina, msikiti wa Mtume alayhi salam kwa hapa kando kuna maziara ya Al-Baqia. Maziara muhimu sana kwa mtu aliyekwenda Madina ayafanyie, kwa sababu ni mahali kumezikwa zaidi ya masahaba 10,000. Sasa Mtume alayhi salam mara kwa mara, mara kwa mara Mtume alikuwa akitoka nyumbani akienda pale maziarani makaburini kwenda kuwasalimia na kwenda kuwazuru wale waliofariki. Si mtana peke yake Sheikh, si mchana peke yake. Siku moja Mtume amelala na Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mama Aisha amefungua macho ghafla, mwana Mtume amefungua mlango yuwatoka. Mama Aisha akaingiwa na kile kishipa cha kike. Wajua mtu akiwa na mke zaidi ya mmoja, yule mke kila kitu huona pengine wapendelea zaidi ile nyumba nyingine, hata kama wapendelea kwake. Mtume kufungua mlango yuwatoka usiku wa manane. Mama Aisha akaingiwa na mawazo ya kike kwamba huenda huyu yuwatoka yuenda kwa mmoja katika wakeze, labda mimi sikumridhisha, aenda kutafuta mke mwingine amridhishe. Mtume alayhi salam akatoka yuaenda, Mama Aisha naye akatoka yuamfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akatembea mpaka akafika katika makaburi ya Al-Baqia. Mtume akasimama akawa yuwazuru watu wa Baqia usiku. Mama Aisha akasimama muangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ghafla Mtume akageuza yorudi nyumbani. Mtume akigeuza, Mama Aisha akatoka mbio. Yani hataki Mtume afike nyumbani apambane naye. Mama Aisha kila akizidisha mbio na Mtume na yeye yuakazanisha mwendo, sababu Mtume aliona kivuli. Hata kujua kivuli cha nani? Mama Aisha kila akiongeza mbio na Mtume na yeye yuakaza mwendo, mpaka Mama Aisha yuwaingia nyumbani na Mtume yuingia nyumbani. Sasa Mtume akamwona Mama Aisha yuwahema. Wajua mtu akikimbia. Akamwona Mama Aisha yuwahema, akamuuliza, haya kunani tena, mbona wahema? Mama Aisha akamwambia Mtume, ninakuona umtoka, basi nikafanya wasiwasi, pengine labda uenda kwa mmoja katika wakezo nikakufuata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, oh, wewe ndio kile kivuli nilichokiona, kumbe mbeve. Akamwambia, ni mimi ya Rasulullah. Mtume akamwambia, Jibrili amenijia akanambia Mwenyezi Mungu yuanisalimia, kisha Mwenyezi Mungu yuaniamrisha niende nikawazuru watu wa Baqii, na ndio nikatoka nkenda nikawafanyia ziara watu wa Baqii. Sasa utamuona Mtume Muhammad alayhi salam kwamba mara kwa mara alikuwa hii ada ya kuzuru makaburi alikuwa anayo. Bali Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiwafundisha masahaba. Mama Aisha amuuliza Mtume, ya Rasulullah, tukienda kuzuru makaburi tuseme nini? Mtume amwambia, mkiingia kwenye kuzuru makaburi sema assalamu alaykum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Waambie wale waliozikwa wasalimie, assalamu alaykum dara qaumin mu'minin, amani juu yenu enyi nyumba ya watu ambao ni waumini. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun, na insha Allah iko siku na sisi tutakuja tuwe pamoja hapa. Bal kikubwa zaidi ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha sema, ukienda ukiizuru kaburi, ikiwa ule unayemzuru ni mtu ambaye kwamba wamfahamu, Ni mtu duniani mlikuwa mwajuana. Mtume asema ukimsalimia yule bwana hutambua. Sisi leo itikadi yetu ni kwamba mtu akifa amekufa. La, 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 la. Wanazuoni wasema, al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Ar-Ruh wasema al-mautu intiqalun min halin ila hal, mauti ni kutoka katika maisha waingia katika maisha mengine. Sheikh, sasa isionekane kwamba mtu akifa ndio masala yamekwisha. La, lau kwa mfano maiti wako amehusia kwamba nikifa fulani asije kuniangalia. Tutapiga mfano, hutokea mtu akakwambia mimi nikifa sitaki fulani aje aingie chumbani kuniona. Lau utampitisha yule bwana aingie, kwa kuwa huyu amekufa, basi yule maiti hukasirika, kwa sababu si kwamba ingawaje amekufa ndio hana idrak. Anayo idraki, yuwaelewa, lakini uelewa wake ni tofauti na uelewa wako. Yani ameingia katika uelewa mwingine tofauti na uelewa ulioko nao wewe. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu wakishakuzika maiti wakiondoka, ule wakati watu waenda zao, Mtume asema yule maiti kule ndani yasma'u qar'a ni'alihim, vile viatu vyenu ile ta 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 ta, yule bwana kule chini huwa yuwasikia. Katika vita vya Badri, Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuuliwa wale makafiri 70, Mtume akaamrisha wakatiwa katika shimo. Kisha Mtume akasimama katika ile shimo, akawa awaita kwa majina, ya fulan ibn fulan, ya fulan, ya fulan, akawa awaita kwa majina. Mtume akawauliza, hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan, je, mumeyapata yale aliyowaahidi Mola wenu? Mumeyapata kuwa ni kweli? Fa inna wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, sisi tumepata aliyotuahidi Mwenyezi Mungu ni kweli. Azungumza na kina nani Mtume? Na watu waliokufa. Saidna Umar akamwambia Mtume, ya Rasulullah, atukallimu haulai natna, wawazungumza na watu ambao washakufa, watu ambao ni mijumbi. Saidna Umar ameelewa nini? Ameelewa kwamba mtu akishakufa na kazi yake inkwisha, haelewi tena. Mtume akamwambia Saidna Umar, ma antum biasma'a minhum, nyinyi hamusikii kama wao. Yani hawa ingawaje wamekufa, lakini masikio yao kwa sasa ni makali zaidi, wasikia kuliko mnavyosikia nyinyi. Sasa Mtume katika masala haya kuzuru makaburi, Mtume alayhi salatu wassalam alituambia mtu akipita kwenye kaburi ya ndugu yake akimpigia salamu, yule bwana huisikia ile salamu. Na katika riwaya nyingine Mtume asema illa radda alayhi salam, yule bwana atakujibisha, atakwambia wa alaikumus salam. Na ndio Mtume akatwambia alayhi salatu wassalam, ukienda kuzuru makaburi na kama ukwenda kumzuru mtu wako mathalan maalumu, basi ukifika kwenye lile kaburi nenda kwa upande wa kichwani. Kwanza ukiingia makaburini salimia watu wote, assalamu alaykum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Kisha uende kwa upande wa kichwani, usimame, umwambie yule aliyezikwa, umwambie assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh. Yule bwana ingawaje yuko ndani huisikia sauti yako na hujua kwamba ni fulani huyo amenitembelea, na yeye hukujibisha wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo Waislamu, ndugu zangu, jambo la kwanza ambalo tumesema husaidia kukumbuka mauti ni mtu kukithirisha kuzuru makaburi. Jambo la pili ambalo kwamba husaidia sana kukumbuka mauti, kama walivyotufundisha ulamai, wasema ni dhikru hadhimi ladhat, ni kukumbuka kuwa mauti ndiyo yanayokata starehe. Ile starehe ambayo uko nayo leo, itakayoikata hiyo starehe ni kuondoka katika dunia ukifa. Jambo la tatu ambalo kwamba wanazuoni wasema husaidia mwanadamu kukumbuka mauti, wasema ni mushahadatul muhtadharin, kumuona mtu anayekufa. Yani mtu yuakata roho mbele yako, Pamuona mtu vile anavyopiga, pamuona mtu vile anavyotaabika. Ndugu zangu, roho kutoka ni kitu kigumu. Tutakuja kueleza baadaye katika darasa zetu, je, roho kwa mwanadamu humtoka vipi? Lakini roho mwanadamu kutoka ni kitu kigumu. Roho ya mwanadamu kutoka ni sawa na mnyama unayemtuna ngozi hali ya kuwa yuko hai. Wewe fikiria mnyama mbuzi wamchuna ile ngozi yake na yuko hai, ni uchungu kiasi gani? Au wacha mnyama, jifikirie wewe mtu yuwa kutuna hii ngozi na uko hai, ule uchungu ambao utaupata, basi mauti ni zaidi ya hivyo. Ile roho kutolewa haitolewi tu kwa mara moja, roho huanzia chini. Mwanadamu katika ajabu ya maumbile, siku alipoumbwa Nabii Adam, roho ilianzia juu kuingia chini. Wakati wa kutoka roho huanzia chini kwenda juu. Kwa hivyo roho, ule uchungu wa kutokwa na roho mwanadamu huanzia miguuni. Ile roho ikapanda polepole mpaka ikafika katika gharghara, kilindakoo, ikapanda mpaka ikatoka na sehemu ya juu kwenye utosi wa kichwa. Na ndio ukamwona mtu akifa, aghlabia mara nyingi utamkuta mtu amekufa macho yake yaangalia juu, kwa sababu Mtume asema fa innal basara yatba'u ruh, kwa sababu kipindi kile yale macho huwa yaiangalia ile roho inavyokwenda. Sasa roho ikishakwenda hana tena ile damu inavyopiga ili iweze kurejesha yale macho yake aweze kufumba. Na ndio Mtume akatwambia, mkimhudhuria mtu ambaye amekufa, fa aghmidhul basar, jambo la kwanza mshikeni yale macho muyafumbe, afumbe macho. Sasa wanazuoni wasema haya mambo matatu: kuzuru makaburi, kuwatembelea, kuzuru makaburi jambo la kwanza. Jambo la pili kukumbuka kuwa kuna mauti. Jambo la tatu kumuona mtu anavyokufa. Ulamai wasema haya ni mambo matatu ambayo husaidia sana mwanadamu kukumbuka na kujiandaa na masala ya mauti. Mfikirie mtu ambaye alikuwa yuwazungumza na ulimi wake, leo yuko kaburini, ulimi wake ni chakula cha mabuu. Mfikirie mtu ambaye alikuwa ana macho yake yuwaonea, leo ameingia kaburini, macho yake ameliwa na mabuu. Muangalie mtu ambaye kwamba alikuwa na tumbo lake, na tumbo ndio kitu cha kwanza kinachopasuka ndani ya kaburi, cha kwanza. Mwanadamu huyu leo ameingia kaburini, tumbo lake limepasuka, imekuwa ni chakula cha mabuu. Mabuu wale wanatoka wapi? Mwili wako ndio unaozaa mabuu ndani ya kaburi. Sasa mwanadamu akikumbuka yote haya, ndugu zangu, ni mwepesi kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimalizie na hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam kama ilivyo katika kitabu Al-Mustatraf. Mtume alayhi salam siku moja amuita Abu Huraira radhiallahu anhu, amwambia nataka nikuonyeshe dunia ilivyo. Amwambia Mtume, naam ya Rasulullah, nataka unionyeshe. Akamwambia twende. Wakapanda kipando, wakaenda kidogo sehemu ya nje ya Madina. Wakafika mahali wakaona jaa la zamani. Katika kuangalia angalia wameona mafuvu ya kichwa, mafuvu ya vichwa, wameona baadhi ya mifupa, wameona uchafu uchafu. Mtume akamwambia Sayyidina Abu Huraira, amwambia waona hivi vichwa, waiona hii mifupa, hawa ni watu waliishi duniani kama ambavyo nyinyi mwaishi hapa duniani, mwisho wao umemalizika hivi. Amwambia waona huu chafu uchafu ni vyakula walivyokuwa wakila, vyakula vile leo vimekuwa ni uchafu namna hii. Chakula ambacho wakati ukikila ulikula na starehe, lakini leo mwanadamu amefikia mahali kama hapa. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Sayyidina Abu Hurairah, hadithi ni ndefu, lakini mwisho wa hadithi akawa amwambia faman kana bakian ala dunya falyabki, basi kama kuna mtu ataka kulilia dunia aliye. Alimuonyesha nguo zao, alimuonyesha vyakula vyao, alimuonyesha kila kitu, mpaka zile mifupa ya wanyama wao. Amwambia angalia hii mifupa ya punda ambao walikuwa wakimpanda, lakini leo watu kama hawa wako wapi? Kwa hivyo Waislamu, ndugu zangu watukufu, ni dharura mara kwa mara tujikumbushe kwamba kuna kufa, lakini lengo la kujikumbusha kwamba kuna kufa ni kujiandaa na safari hii ambayo wallahi hatujui ni lini.
Pengine huenda dakika hizi tunazozungumza ndio tuagana na mmoja katika sisi tulioko hapa. Lakini kila tukijiandaa, ndugu zangu Waislamu, itakuwa twabeba zawadi za kutosha kwenda nazo katika darul akhirah. Mwenyezi Mungu inshallah atupe mwisho mzuri. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah darasa yetu itaendelea kesho wakati kama huu. Mwenyezi Mungu atupe tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.